Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana hatukuwa hewani bwana.
Ya jana siku nzima.
Eh? Siku nzima bwana.
Kabisa.
Majukumu mengi.
Na mambo mengi aisee.
Majukumu mengi mpaka kuleta taarifa kwa wana Together tukashindwa bwana.
Yeah, of course.
Lakini siku moja moja sio mbaya.
Of course, of course.
Kidogo kupumzika kwa sababu kuna wengine ambao wanasema Together mnatumalizia mabando kila muda.
Kila muda. Kwa maana yake ikabidi siku moja moja sio mbaya. Siku moja.
Kwamba wacha na sisi tuwape break kidogo waandae mabando.
Yep. Kabisa.
Bwana, tumerudi kuhewa na kitu ambacho kinaendelea ni ugomvi, bifu zito.
Yep.
Mange Kimambi na Zari lini watapatana?
Mimi sidhani kwenye kupatana hilo swala kama linawezekana. Labda watakuja wapatana lakini sio leo.
Kwa sababu wote kwanza ni mafahali eti.
Wote alafu wote wanajikuta ni watu ambao ni mastaa. Kwamba huyu hapo na mwingine Mange Kimambi anamchukulia Zari mtu ambaye ana fake maisha. Hana kitu ambacho ni real, yani cha ukweli. Kwamba hiki kweli ni cha Zari cha ukweli. Kwani kila kitu aga ni fake kwake. Na Zari anamuona Mange Kimambi ni mtu ambaye hana chochote. Umeona, kwa maana kuna yani watu ambao hawapatani. Kwamba huyu hapa anamuona mwenzake ni maskini, huyu hapa anaona huyu hapa wewe sio unajifanya ni tajiri lakini hauna utajiri wowote, nawe pia ni maskini.
Feki maisha. Lakini vile vile kitu ambacho pia naweza nikasema kwamba watakuja wapatane kwa sababu Zari Boss Lady anakuwa anawatukana wale washikaji zake Mange.
Yeah. Wale wakina Wema wakina.
Unaona? Kwa hiyo yeye Zari Boss Lady anaweza kawa hana bifu na Mange Kimambi, lakini akionekana anamtukana Hamisa, hilo ni kosa jingine.
Yep. Kabisa.
Akionekana anamtukana Wema, hilo ni kosa jingine. Lakini vile vile akionekana anawatukana wa Tanzania, hilo ni kosa jingine.
Ya Tanzania.
Kwa hiyo mimi naweza nikampongeza kwanza Mange Kimambi, ana uzalendo.
Kweli. Anasimama na taifa lake. Ni mpambanaji, anatetea wanyonge.
Pambanaji. Bwana Mange Kimambi bwana, bifu inaanzia huku kwake. Mange Kimambi amekuja akaposti picha mbili ambazo zinamuonesha akiwa ameenda club, sijui ni bar hapa, sijui ni club au sio?
Sijui, tuseme tu ba.
Bwana, lakini alikuwa wametoka out yeye pamoja na mpenzi wake, au sio?
Okay. Mpenzi wake. Yep.
Sasa anasema kwamba yeye ameshapigwa chanjo ya COVID-19 na anasema kwamba maisha yanaendelea poa, huku nikiendelea kusubiri teuzi huku Tanzania. Sasa manake anasema hizo glasi hapo zimejaa Diet Coke pamoja na mibarafu kibao.
Okay.
Anasema finally nimepata mwanaume naye hanywi pombe bwana, ila tukienda bar kama hivi huwa tunawajazia tu nafasi watu. Anasema watu wenyewe sisi bwana hata hatunywi pombe, tunakunywa soda tu siku mzima. Jana ilibidi tuagize angalau hata snacks ili tusitie aibu sana. Akacheka akasema tatizo mimi hata snacks staki kwa sababu na maintain sana diet.
Okay.
Sasa baada ya pale baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika hivi, Zari the Boss Lady bwana hakukaa kimya, na yeye akaja hapa akashusha bonge la ujumbe wake ambao huu ujumbe unasema kwamba endeleeni kuchapa kazi.
Yep.
Hey, Lazari anasema endeleeni kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kwa kaunta za bar na glasi moja ya Coke, kwa sababu pale ukimwangalia Mange Kimambi alikuwa amesimama kule kwenye upande wa counter, au sio?
Yep. Yep.
Sasa anasema kwamba endeleeni kuchapa kazi, Zari the Boss Lady sasa huyo, kwamba endeleeni kuchapa kazi ili uepuke aibu za kushinda kwa kaunta za bar na glasi moja ya Coke Diet, kwa sababu huna uwezo wa kukaa VIP wala kununua vinywaji au kinywaji cha gharama kama vile champagne.
Okay. Okay.
Anasema nawasihi sana, fanyeni kazi ili msije mkawa kama spika za bar. Maanake kule kwa kaunta kule sindoga zinakaa mamziki kule mbele kule mamziki ndo kaunta iko kule.
Kwa spika za bar zinakaa kule mamziki mziki yako kule mbele nini. Okay. Za
Kwa hiyo anasema kwamba endeleeni kuchapa kazi ili muepuke kushinda kwenye kaunta za bar na glasi moja ya Coke Diet.
Za bar ya cocktail, manake aliyekuwa anasema maneno kwa ni alikuwa kitambo kienda kwa Mange Kimambi.
Kichambo sasa hapo kinaenda kwa Mange Kimambi kwa sababu Mange ndo ameonekana yupo kwenye kaunta za bar ameshikilia glasi moja ya Coke Diet, na kitu ambacho alikisema ni kwamba bwana, mimi na mpenzi wangu hatunywi pombe, tunakunywa tu hizi tukija bar tuna kunywaga tu soda, unaona.
Kwa sababu Mange ndo ameonekana. Yep. Hawanywi pombe. Anaagiza tu soda nini.
Sasa leo tumeamua tuagize na snacks ili kuondoa ile aibu.
Yep.
Lakini Mange Kimambi pale hajalenga kwamba yeye hana pesa, Lakini anasema hatunywi Pombe.
Hana pesa. Hatumii pombe.
Lakini Zari Boss Lady anamwambia unashindwa hata kukaa VIP sasa. Angalau hata hiyo soda yako inywe katika maeneo mazingira ya VIP.
Okay.
VIP hata kama unaagiza soda, lakini soda uiagizie ukiwa VIP. Unakaa kwenye counter za bar Utazania wewe speaker, umekuwa speaker wewe.
kama speaker. Zari mbona ameshakuwa Mswahili hivi?
Mswahili
Eh? Kwa Zari sasa hivi wanafuatiliana sana maisha na Mange Kimambi.
Alafu na huyu right kama angekuwa ni Mtanzania.
Yeah. Angekuwa zaidi ya Mswahili. Eh? Kwa sababu Zari mbona sasa hivi anazidi kuwa moto sana. Afu Kiswahili afu kimenyoka hivi anaandika kabisa maneno endeleeni kuchapa kazi. Eh? Mbona Utafikiri Tanzania hayati yetu, rais wetu aliyepita, aliyetangulia mbele za haki.
Tanzania hayati.
Endeleeni kuchapa kazi, kuepuka aibu ya Zari akiamua moto, asivi kaamua asivi kumchamba Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi naga apoi. Mimi naamini huu ugomvi aweza kaupotezea hivi hivi kwamba eti upite tu si au auache. Lazima naye atatoa vichambo vingine. Zari ameshaamua si kuchambana na Mange Kimambi kwa sababu anaona ni mtu ambaye hana pesa.
Huyu hapa akasema kwamba nacheka peke yangu jamani, yani Zari ni kichaa sana, haki ya Mungu, unajua kunimaliza.
Kwa maana yake Sasa hivi asili ameshaamua, ameshabadilika.
Zari anamkubali ni kichaa.
Amekuja kwa speed ya 4G. Hatari sana spika za baa.
Sasa kwamba anasema kwamba whoever taught Zari Swahili alindwe kabisa, kwamba yule ambaye kamfundisha Zari Kiswahili naomba alindwe kabisa. Hivi vidongo kwamba hivi vidonge kwamba hatungukua. Ameandika nini hapa? Au anamaanisha kwamba hatungekuwa.
Nice, hatungekuwa.
Anaandika Kiswahili vizuri bwana. So anasema kwamba yeyote ambaye amemfundisha au yule ambaye amemfundisha Zari Kiswahili naomba alindwe kabisa, maanake apewe ulinzi.
Okay.
Hivi vidonge hatungekuwa tunaziona jamani. Anasema oneni, tumepata jina jipya la balozi wa njaa Mange Kimambi na spika za baa.
Kwa sababu jina jipya ni spika za baa.
Yaani maana yake wamepata majina mapya yote ya Mange Kimambi kwamba balozi wa njaa, Mange Kimavi.
Ya Mange Kimambi. Spika wa njaa.
Si ndio alimuitaga hivyo yeye?
Si ni sili na nili nini Dudu Baya.
Huyo Mange Kimavi.
Si Mange, si nani Mange Kimavi huyo. Huyo kwa ni Dudu Baya.
Mwingine anasema kwamba spika za baa sio? Anasema Zari jamani tusamee. Sasa kwamba naona kaandikiwa na Munalavu. Maana hicho sio Kiswahili chake hicho. Sasa hivi Zari ananyosha Kiswahili.
Sio kimenyoka. Si ndio hapo watu wanakuwa na wasiwasi, huenda sio yeye aliandika. Huenda kaandika hata mtu mwingine kabisa kwamba ni Mnalavu.
Huyu mwingine anasema kwamba inawezekana, kwa sababu kwamba unasema kweli. Huyu mwingine anasema kwamba anasema comment irudiwe rudiwe. Anasema haki mama Tia na majibu haya. Ona kwamba kitambo alikuwa hajui Kiswahili, sasa mkamfundisha, ngoja awanyoshe.
Nyoke. Asili Kiswahili anakijua.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.